Exclusive za Imelda Mtema.
Habari gani mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, naitwa Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko na Bernard Nibalema na hizi ni exclusive za Imelda Mtema. Nimeona leo ni vema nipite mitaa ya Kariakoo na kukutana na mwanamke mchakarikaji, lakini ni mwanamke ambaye ameisaka ndoto yake kwa muda mrefu na hatimaye sasa amefikia angalau 93% ya ndoto yake, na tuko naye hapa, niko naye Engineer Ferestina Kiando, na ataenda mwenyewe kujitambulisha vizuri zaidi na ataweza kutupa msoto wake, amesota vipi, maana kuna kusota alafu kuna kusotea. Sasa yeye ana msoto mwingi ameupita mpaka alipofika kwenye hatua hii. Ungana na mimi Imelda Mtema tuweze kukupa exclusive nzuri ambayo itaweza kukufundisha na kukujenga kama wewe mwanamke ambaye uko hapo nyumbani umekata tamaa na umeona kwamba hauwezi kufanya chochote. Mambo, habari za kazi?
Safi. Salama daima hiyo.
Hongera sana kwa kazi, lakini pia hongera kwa jitihada ambazo unazofanya kila siku kama mwanamke.
Asante, nashukuru kipenzi.
Unajua kuna watu wengi wanaweza wakaona kama umekuja tu ukaibuka ukawa na duka ukawa na vitu vingi. Kumbe kuna msoto nyuma yake ambao umepitia. Mimi ningependa kwanza kujua ulianzia wapi?
Imelda, mimi nimeanzia mbali sana. Yaani kwanza nimetoka katika familia ya chini. Hicho ndio kilichonisukuma sana mimi kusaka hivi nilivyo navyo, kwamba hali ile ya umaskini ilikuwa inanikasirisha sana. Unajua unatamani hichi, unatamani kile, na bahati mbaya ukawa binti. Kwa hiyo ile hali ikanifanya nifike huku. Lakini pia nimetoka mbali kwa sababu haya yote ninayoyafanya niliyaona kwa mamangu. Mimi babangu amefariki nikiwa mdogo sana. Kwa hiyo mambo mengi sana nimejifunza kutoka kwa mamangu. Biashara hizi nimejifunza kutoka kwa mamangu. Nimeanza biashara nikiwa mdogo sana, kabla sijaanza hata shule. Ile mamangu anauza na mimi nahangaika na mamangu. Kwa hiyo nimetoka mbali sana Imelda.
Lakini kabla tujaenda mbele zaidi, mimi kama kumbukumbu zangu zikiwa ziko vizuri, naona kuna kipindi uliingia kwenye mambo ya usanii. Hii sasa sijui kama iko sawa na ilikuwa ni usanii. Sikumbuki ulikuwa unafanya na usanii gani, na utafikiri utanikumbusha.
Imelda, katika kuhangaika na kutafuta maisha, kwamba unatafuta tundu. Na mimi kwenye usanii sikuingia kama mimi nataka kuwa msanii, hapana. Niliingia kama kwenda kufanya biashara. Nikajaribu kule, of course nilijaribu nikatoa movie zangu mbili. Moja ilikuwa inaitwa nini? Nimesahau Mungu wangu. Lakini moja sikufanikiwa kutoa kwa sababu niliona ni hasara, alafu nikiendelea kupambana nayo itanipa hasara zaidi mpaka ikaja kuharibika, hata sielewi iliishiaga wapi. Kwa hiyo nikaachana na lile game, nikaendelea kupambana upande wa pili. Kwa hiyo kule niliingia kama kwenda kufanya biashara, na japokuwa movie hiyo niliigiza na mimi. Nilipofika kule yule director wangu akaniambia, mbona unafaa, mbona unaweza. Na mimi nikikumbuka katika huko enzi za nyuma huko kanisani, si unajua mimi nimepitia Sunday school sana, tumeshaigizaga sana shuleni, nishaigizaga sana. Kwa hiyo nilipofika pale akaniambia na wewe unaweza, akanipa sini yangu na mimi nilifanya na nilikamua.
Na kwenye hii filamu ulicheza na watu gani kama unawakumbuka?
Nilicheza na babangu marehemu Mzee Majuto, nilicheza na Zerushi rafiki yangu, nilicheza na nani yule nimemsahau, nilicheza na nani Mzee Zoro. Afu na yule nani alikuwa anaitwa kwangu nimemsahau.
Mzee.
Alikuwa anafanana na Mzee Zoro yule. Walikuwa wanamfananisha nani Manuel anaitwa nani?
Aha, okay. Ambaye nani Bambucha.
Bambucha. Yes, nilicheza na Bambucha. Tulicheza na Duma, Duma alikuwepo na yeye kipindi hicho. Kwa hiyo tulicheza na wasanii wakubwa wakubwa kidogo.
Aha. Naikumbuka hiyo filamu kwa ilikuwa mmewacheza kama ni watu ambao mnawafananisha.
Tunawafananisha na ilikuwa inaitwa Twins, sijui ni something like that, nimesahau.
Na filamu ilikuwa nzuri nakumbuka.
Yeah, nimesahau lakini ipo. Nimeshaiona kiclip tena, niliona kwako siku moja. Ulimhoji Bambucha, nikaona kile kiclip kwako.
Bambucha ya ndio. Ndio.
Ipo.
Hongera kwa sababu pia ulikuwa unajitahidi kwa ajili ya kutafuta. Sasa mwanamke ambaye yuko pale nyumbani angetaka kujua mpaka umefika kwenye hatua hii kuwa na duka kubwa namna hii, lakini sio duka kubwa tu, na vitu vingi unauza vitu mbalimbali, kuna urembo, kuna vyombo, kuna vitu vya ndani, mashuka, yani vitu vingi. Lakini najua mwanamke atakuwa anajiuliza umewezaje?
Imelda, kwanza mimi watu wajue kwamba kwanza mimi nimesoma. Hilo engineer sio kwamba ni neno tu ninalolipenda, hapana, nimelisotea, nimesoma Mlimani pale. Sijasoma uchochoroni, nimesoma Mlimani wanasema. Nimesoma hapo chuo kikuu cha Dar es Salaam miaka 4. Wakati napambana na maisha na umaskini, nilikuwa najua elimu itanikomboa. Kwa hiyo ndio maana nilikazana sana na mimi nikabahatika, nilikuwa na akili sana shuleni, ndio maana nikasoma engineering. Nimesoma PCM nikafaulu, na mimi nimesomeshwa na serikali tu. Toka shule ya msingi, sekondari, naenda A level mpaka nakuja chuo, nimesomeshwa na serikali tu, mimi nilikuwa najitahidi. Kumbe yenyewe ilikuwa ni PCM. Kwa hiyo nimesoma science. Kwa hiyo akili yangu yote ilikuwa imetegemea kwamba nikishasoma nikafanikiwa nitajikomboa. Lakini the way nikawa nazidi kwenda mbele, nikawa nahisi kwamba kuna maisha mengine zaidi ya haya.
Kumbe huku nilikokuwa napenda zaidi, mimi nilikuwa napenda sana biashara. Kunaweza napo kukanitoa. Nikamaliza chuo vizuri, lakini bahati mbaya sikubahatika kupata kazi. Nikaa napata tu vitempo vitempo na nini na nini. Siku ya mwisho nikaona ngoja kwanza nipambane tu, kwa sababu labda Mungu atanisaidia upande wa pili. Kwa hiyo nikaachana kabisa na kutafuta kazi na kila kitu, nikaamua kupambana na biashara. Kwa hiyo ninachomwambia mtu aliyepo huko, nakutana na wanafunzi wengi. Yaani mimi Dada Imelda kwa siku naweza nikapokea hata DM 10 20 watu wanaomba kazi. Kuna kipindi nimetangaza nilikuwa nataka wafanyakazi watatu. Dada Imelda huwezi amini, walikuja mpaka watu wenye degree kuja kuomba kazi, na nilipokea watu wengi sana, zaidi ya 70. Watu wanaomba kazi. Yaani mpaka unajisikia vibaya, lakini na mimi nilipita kule. Kwa hiyo ninachoambia, unatakiwa ujaribu. Mungu anaweka tundu la mtu, haujui tundu lako ni wapi. Mimi wakati nimekosa kazi nilijisikia vibaya, kwa sababu darasani kwetu karibu wote walipata kazi. Kwa hiyo tukawa tumebaki wachache sana ambao nikawa najisikia vibaya, wenzangu wote, wanawake wote wenyewe tulisoma nao, engineer wote walipata kazi. Kwa hiyo katika wanawake wote nilikuwa nimebaki peke yangu ambaye sikupata kazi. Kwa hiyo yani ukiwa kama binadamu lazima ujisikie vibaya. Kwa hiyo nikawa najisikia vibaya sana, kumbe Mungu aliniandalia kitu kizuri zaidi. Kwa kweli kwa leo sijutii maamuzi yangu ya kusema kwamba nilivyoacha kutafuta kazi, kwa sababu nilizira kwa mahangaiko yale. Yani nilifika sehemu nikasema daima ila basi Mungu kama unaniua niue. Sitatafuta tena, na kweli sikuwahi tena. Kwa hiyo nikapambana na nashukuru Mungu kwa sijutii maamuzi yangu yoyote. Imelda, nashukuru Mungu kwamba unanioji mtu ambaye unanijua. Unajua nilikotoka, unajua kabisa kwamba niliingiaje. Mimi Kariakoo nimeingia kama machinga. Niliingia mimi kama mimi nilivyo. Ndio maana na emphasize sana na naandaa tamasha kama hayo kwa emphasize watu kwamba sio lazima uwe na mtaji pesa. Watu wengi wamezoea kwamba mimi nikitaka kuanza biashara lazima niwe na hela. Lakini nataka niwaambie leo hii, nawaambia kweli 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 ya Mungu kwamba sina sababu ya kuongea uongo. Mimi nimeingia Kariakoo sina hata hela. Sina chochote Daimaida, nimeingia Kariakoo na simu yangu tu. Ndio nimeingia Kariakoo. Mimi nilichokuwa nafanya, napita madukani, naomba kupiga picha. Wale wanaoniruhusu mimi napiga picha na posti. Wale wasioniruhusu basi. Kwa hiyo nikaanzia hapo, napiga picha na posti. Nikiposti nikipata mteja, kama nina mudu kununua kile kitu nitanunua, kama si mudu naenda kumlilia yule mwenye duka. Ndio maana mimi katika maisha yangu namwambia mtaji wa maskini wa kwanza ni uaminifu. Wa pili ni ile juhudi na kuamua kwamba nataka kufanya. Kwa sababu mimi niliingia kama machinga, lakini na degree yangu niliamua kuiweka pembeni, nikaingia nisijali kwamba Daimaida atanionaje, sijui nani atanifanya nini, atanifikiriaje, hapana. Nikapambana. Katika kupambana kwangu kule nikaanza kama machinga. Sasa unapokuwa unafanya katika umachinga, leo labda naweza nikanunua ili ua, mteja ameliona. Si umeliona lilivyo Daimaida. Nikapiga picha ikatokea kubwa. Nikampelekea mteja akasema, mimi sikujua kama liko hivi, ni dogo. Umeshanielewa?
Yeah, ni kweli.
Inabidi nirudi nalo. Huwezi kumlazimisha mteja tu kumchukia, bwana mimi lazima ununue, hapana. Inabidi nirudi nazo. Kurudi nalo, narudisha nilipochukua, nakwambia mimi siwezi kurudishia hela. Nina kitu cha kwanza. Kesho cha pili, kesho kutwa cha tatu nikakuta sasa nina vitu vingi zaidi. Niliombaga hifadhi hapo. Nikaa nafanya kazi pale, nikaomba hifadhi, naomba mnisaidie niwe naweka vitu vyangu hapa. Mwisho wa siku vikawa vingi na lile duka la mtu analipa kodi. Akamwambia siwezi kumudu kukuwekea vitu vyote hivi. Ndio kisa cha mimi kuanza kwenda kutafuta nini? Frame. Dada Imelda, nimeenda kutafuta frame, mimi sina hela hata hiyo ya dalali ya kumpelekea pale. Kuna baba wangu mmoja dalali ni rafiki yangu mpaka kesho. Nikamtafuta yule dalali akanipeleka kwenye ile nyumba. Nimepata kweli frame dada Imelda, sina hata hela ya kodi. Nilichofanya mimi namwamini sana Mungu. Nikamwambia Mungu nisaidie. Unajua dhamira yangu ni nini? Nikaenda kumwangukia yule mama. Na yule mama ni mama yangu sana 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 sana, na ananipenda kuliko kawaida. Nikaenda kumwambia mama, mimi nataka frame na ninaweza kulipa, lakini sio kwa wakati huu. Naomba nipe miezi miwili mitatu, mimi nitakufanya nini? Nitakulipa kodi. Sasa yule mama akiniangalia kwanza, afu nilivyo, afu mimi simuongeaje. Akana anasema nilisema huyu mtoto sio tapeli, lakini hata tapeliji sasa nyumba yangu hawezi kuondoka nayo. Nifanyaje? Akasema, akaniambia basi ngoja nikaongee na mume wangu. Sijajua alienda kuongea nini. Kesho yake akaniambia uje kesho. Kesho yake akaniambia sawa, nakuamini. Kwa hiyo muda gani? Nikamwambia mama nitakupa. Nikaanza pale, ndipo nilipoanza mimi. Nikachukua vitu vyangu dada Imelda, kumbuka sijalipa pale. Kwa hiyo vile vitu vyangu nilikuwa nanunua nunua vinabaki, mteja akibakisha ndo nikaviweka. Nilianza kuweka chini. Nikaanza pale, ndo mwanzo wa kuwa na frame mimi. Baada ya mwezi mmoja nadhani na nusu hivi au miwili, mimi nikamlipa mama hela yake ya kodi. Ndo mwanzo wa kuwa na frame mimi wapi? Kariakoo. Na mimi huwa nasema napenda kukua, ndivyo nilivyo. Hata mtu naye mpushi namwambia napenda ukue, kwamba leo una kitu kimoja, kesho usio na kimoja. Kwa hiyo vile ka frame kakakaa kadogo. Nikatoka nje. Mwisho wa siku nikajikuta niko hapa nilipo. Kwa hiyo sikuanza na mtaji wowote, ni hivyo vikoba vikoba hivyo na michezo michezo hiyo ndio iliyotusaidia ikanifikisha hapa.
Okay. Hongera sana. Na kingine sasa kwenye hili naona ndo limeweza pia kukufanya ukawa mkubwa mpaka leo hii unaweza hata sasa kuandaa tamasha kubwa la wafanyabiashara hiyo tarehe 1. Nataka pia ulizungumzie hilo tamasha, Kwa sababu mpaka wafanyabiashara wote wamekuitikia, wadogo na wakubwa, ina maana wanakuamini na wanakuona kwa jinsi unavyokuwa. Nataka pia ulizungumzia kidogo ile tamasha, na ili basi sasa hata kama kuna mfanyabiashara mdogo yuko huko na anahitaji kujifunza, ili aje ili na yeye aweze kukutana na wewe na mkabadilishana mawazo.
Kabla hapa Daimelda, kama unakumbuka tushai ongeaga na wewe.
Yeah.
Niliandaga kitabu. Kitabu hichi nikiandaa kimeandikwa mimi na biashara zangu. Kwa nini niliandaa kitabu? Kwanza natamani sana kwa sababu nimepita kwenye umaskini Daimelda na ujua.
Yeah, kweli.
Wanakwambia umaskini na utajiri. Yaani sisemi utajiri, yani kuwa nacho na kutokuwa nacho. Kuna vitu viwili tofauti. Ni bora uwe nacho Daimelda. Kukosa kunauma, kunaumiza, unadharaulika, yani nimepitia mambo mengi sana katika maisha.
Sana kabisa.
Kwa hiyo natamanigi sana na wale wanaopitia wasikate tamaa, waamini kwamba inawezekana.
Inawezekana.
Bila baba, bila mama, bila mchumba, bila sponsor, bila whatever. Inawezekana kwa sababu mimi niliweza kusimama na nikaweza. Kwa hiyo nikawa nimeandika na hichi kitabu nilikiandika kwa sababu na maswali mengi Daimelda, mimi hata simu yangu, simu nyingi nikipokea. Naomba unisaidie, unielezee basi. Naomba unisaidie, nimekata tamaa. Naomba yani mambo mengi nakutanaga nayo sana hayo. DM, naomba unisaidie, umewezaje? Mimi mwenzako nahangaika, sijapata kazi, sijui sijafanya nini. Mimi ni mama nyumbani. Mimi yani hivyo. Sasa kutokana na hiyo nikasema ngoja niandike kitabu. Tena mume wangu ndo alinishauri kwamba waandikie kitabu kwa sababu nilianza kuandika na Instagram kama unakumbuka. Nikawa naandikaga hizi paragraph kwamba nawaelezea.
This paragraph.
Mume wangu akasema sasa kwa nini usizikusanye? Kwa sababu mtu mwingine hata aona ulitokea wapi na ni ngumu kuanza kusearch chini. Kwa nini usiandike kitabu? Nikaandika hichi kitabu Daimelda mwaka 2021 na niliandika mwaka 2020, yes. Mwaka 2020 ya bado ikawa ile ile. Kitabu kinashindwa kuwafikia watu na wengi wavivu kusoma. Watanzania ni ukitaka kumnyima utajiri Mtanzania weka kwenye kitabu. Yaani ni wavivu sana. Bado nikawa na makelo yale yale. Na mimi kuto kumsaidia mtu Daimelda ni kitu ambacho siwezi. Kwa hiyo najikuta muda mwingi najikita kuwaeleza watu, kueleza watu. Mama akasema mke wangu mbona unaweza? Na watu wengi wanakuangalia kama mfano. Basi waanze kuandalia maneno matamasha. Ndio nikaandalia tamasha ya nini? La kwanza mwaka 2021 likafanya vizuri na watu kweli walikuja, na naamini nimepanda mbegu ambayo pengine huko imeenda kuota, japokuwa nina mbegu ambazo naona kabisa kwa macho zimeota.
Kuna kila kitu tumeshakizungumza, msoto wako umeuelezea. Kuna mambo kidogo ambayo ni nyuma kabisa ya biashara. Kila siku uko hapa dukani unachakalika huku na huko, najua una familia, unaifanyaje sasa? Unaenda hivi, unahitaji labda kumpikia mumeo, muda wako ni upi?
Kwanza nafurahi Mungu kwamba nimepata mwanaume ambaye ni rafiki yangu. Alikuwa mshikaji wangu sana kwa muda mrefu sana, akawa mshikaji wangu kwanza. Kwa hiyo ananijua na anajua haso zangu, anajua pilika pilika zangu kabla hata hatujakuwa naye. Kwa hiyo mpaka anaamua kuwa naye anajua kabisa naoa mwanamke wa namna gani. Lakini Daimelda, mbali na vyote ambavyo watu huwa wengi hawaamini, mimi napenda sana kupika. Napenda sana. Kwanza napenda sana kula chakula kizuri kwa sababu niliishi na mama ambaye anajua sana kupika. Kwa hiyo akanifundishaga kupika. Kwa hiyo mimi sana naweza kanipikia chakula na nisile Daimelda, kana lazima niingie jikoni. Kwa hiyo napata muda wa kupika kwa sababu biashara inifanye mimi nikafanya biashara kuanzia saa 1 kwa sababu kuna muda wa kufunga maduka. Tunafunga mara nyingi sana saa 12 saa ngapi unakuta umejifunga duka. Na bahati nzuri sasa nilifundishwa na mtu mmoja. Ukitaka kufanya vitu vyako kwa wakati kila kitu, ukae sehemu karibu na biashara yako. Kwa hiyo mimi nakaa hapa Kariakoo kwa dakika 2 tu nimefika.
Yeah. Kufika.
Kwa hiyo nikifunga saa 12, saa 12 na dakika 2 nimeshafika nyumbani. Nikihangaika mimi nikipika saa 1 mume wangu mimi anakula. Kwa hiyo napika Daimelda.
Ah.
Sasa nikichoka sawa, kuna sometimes unachoka, msichana ananisaidia. Lakini asilimia kubwa sana huwa napenda sana kupika.
Aha. Na pia kwenye hilo unajua kuna mwingine pia anapenda kuja hapa akataka kununua vitu. Mwingine anaingiwa na hofu. Kwa dola labda kuna bei ya gari. Hebu niambie kwanza kuhusiana na vitu vyako. Labda wasiingie hofu kwamba akija hapa labda akitaka kitu kitakuwa bei ya juu.
Tunasema Kariakoo ni China ndogo. China kuna vitu bei rahisi. Kwa hiyo na Kariakoo kuna vitu bei rahisi. Na zamani tulikuwa tumezoea kwamba Kariakoo hakuna vitu vizuri. Lakini sasa hizi nawaambia na wenyewe wanaona. Wanajua kwamba dola zina vitu gani na bei zangu wanazijua. Na waondoa hofu kwamba jamani karibuni vitu ni bei rahisi, ni affordable kabisa. Yaani ni bei rahisi sana. Tena pengine naweza kusema nina bei rahisi zaidi kuliko hao wengine. Sisemi kwamba wanauza bei kubwa kwa sababu mazingira nayo yanachangia bei. Uelewe hilo kwamba bei za Kariakoo zinachangiwa hivyo kwa sababu ni soko linatulimit tufanye hivyo. Kwa hiyo bei zangu ni ndogo Daimelda. Alafu kuna kingine, mimi nimesema nilikuja Kariakoo bila kuwa na duka, bila kuwa na chochote. Lakini wakati na struggle nimekwambia nilihifadhiwa na mtu dukani.
Kwa hiyo na mimi ninavyowalea hawa sitegemei nitakuwa nao milele. Natamani wakue kwa sababu tunavyokuwa wengi hata soko tunali.
Kushukuru sana Dollars. Engineer nimeshakuzoea kuita Dollars kwa sababu ya duka, lakini pia kwa hatua uliofika hii ni moja ya, na ukiwa hivi unajua huu ni mwezi tunaumalizia, ni mwezi ule wa wanawake. Kwa hiyo itakuwa ni wale wale ambao kwa kweli ni wanawake bomba, wanawake ambao wanajituma, wanawake ambao wana inspire wanawake wenzake kama mimi unavyo inspire. Natamani kweli nikiona hivi duka najua hili duka la mwanamke ambaye kwa kweli lina vitu, limejaa na kila kitu kizuri. Mimi naomba nikushukuru sana, lakini pia kama Global TV sisi tunapenda kusimama pia na wanawake ambao kila wakati wana inspire wanawake wenzao. Kwa hiyo nakupa sana hongera, na kwenye tamasha tutakuja.
Asante, nashukuru.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, nafikiri kama mmeweza kumsikia Engineer Ferestina Kiando. Yeye ni engineer asaki professional, lakini akaona hapana. Baada ya kutafuta kazi kwa muda mrefu akasema kwa nini nisifanye umachinga? Lakini umachinga leo amekuwa ni machinga na ameweza kuwa machinga ambaye anajitambua. Ukiingia dukani kwake huwezi kutoka ukasema utatoka tu bila kununua kitu, kwa sababu kila kitu utakachokiona ni kitu kizuri. Mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV. Ulikuwa na mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko na Bernard. Naomba uendelee kutizama Global TV Online. Asante.
Oya mwanangu, acha nikusimulie. Kuna siku tumbo liliniuma kinoma, ikabidi nishuke pale hospitali moja mjini hapo. Kufika mapokezi, nikamkuta dada, kaniuliza maswali kibao. Mwisho kaniambia kalipie pale. Kucheki wale, sina kitu. Nikawa na mawazo mzee. Kucheki pembeni, kamwona mwamba ana bonge la bandeji, ila ana amani kinoma. Sijakaa sawa, mwana mwingine katoa kadi kampa dada. Ikabidi kwanza niangalie chumba kizima, nikaona kila mtu ana amani huku ameshika kadi. Mara anasikia dada ananiita kaka kaka, nikageuka, ikabidi nimuulize dada, mbona hao wote ni wagonjwa lakini wana amani? Akaniambia, unaona wote hao wana kadi ya bima ya afya ya NHIF na walikata kabla ya kuugua. Mwanangu, nikashangaa kinoma, nikawaza kumbe ningekuwa na kadi ya bima ya afya ya NHIF ningeingia kama mwamba. Wakati nashangaa, dada akanishtua, oya oya, nenda kalipie. Da, mwanangu, kumbe kadi ya NHIF ndio kila kitu.
NHIF, uhakika wa matibabu kwa wote.